Yani uchi unaachilia tu. Shangaa tendo la mwanamke wakati wa tendo la ndoa unashangaa, yani uchi unaachilia tu, unapanuka, unakuwa mnene.
Tumanina.
Nikwambie jambo moja, siri moja ni kwamba unataka uchi huo unabana, uume ubanwe, ushikwe. Sasa hamjui, yani hamjui hiyo siri.
Mbona ongei?
Unapanua miguu na uchi unapanuka tu mwa, yani hata uchi hauna heshima, uchi hauna heshima kabisa.
Ah, kumamako mwana la kufuru sasa hivi.
Nikwambie jambo moja, jaribu kufinyia kwa ndani, jaribu kujifunza kuminya, fanya hata mazoezi ya mkojo.
Mbona acheki?
Mkojo unapokojoa, jifunze kuminya na kuachia, kuminya na kuachia. Kwa ile itakupa mazoezi ya kubana uume wa mwanaume anapoingiza katika mwili wako.
Tumanina.
Wewe nani, una heshima bwana.
Usipande kusema tu kwamba oh, vibamia si nini si vibamia hapana.
Sawa, uwe na heshima ndugu yangu, kuwa na heshima na kuomba kuwa na heshima, kuwa na heshima.
Mwanamke lazima ujishughulishe, manake bikira mlishaziondoa, bikira zilishatoka.
Sawa. We vipi bwana?
Sasa mwili wako umeshaharibika, umekuwa mnene, umepitiliza. Kwa hiyo hata kucontrol huwezi. Sasa jaribuni walao mnatengeneza ubikira wa bandia. Si kama baba yenu mtanielewa nachokisema.